Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata dondoo za magazeti ya leo Januari ya tarehe 29 mwaka 2018. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutaangalia magazeti yetu yote matatu. Studioni nipo naye Kelvin Matandiko, yeye ni mwandishi kutoka gazeti la Mwananchi na hapa anaenda kutufahamisha kile kilichojiri katika gazeti hilo kwa siku ya leo.
Asante Aurea. Yako mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya msomaji wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni lile ambalo linahusiana na uchambuzi ambao unahusiana na matukio ambayo mkazi wa jiji la Dar es Salaam anapaswa kuwa makini zaidi pindi atakapokuwa hapa. Matukio hayo yanahusiana zaidi na uhalifu, utapeli. Kumbuka jiji la Dar es Salaam lina mambo mengi sana. Kwa hiyo habari ya leo kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa ni ile ambayo inahusiana na maeneo hayo. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inahusiana na uchambuzi mwingine ambao tumeufanya katika jimbo la Kinondoni. Sasa hivi kampeni zimeanza katika jimbo lile. Kwa hivyo tumeangalia ni namna gani vyama viwili vya CCM na Chadema vitakavyokuwa katika wakati mgumu kuweza kuwanadi wagombea wake wawili. Sasa ni mazingira gani magumu ambao watakutana nayo katika kuwanadi wagombea wao? Msomaji wa gazeti la Mwananchi anaweza akapata nafasi ya kujua undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine kubwa ambayo tumeiandaa Aurea ni ile ambayo inahusiana na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Ameshangaa kauli ya msajili wa mahakama na amemshangaa baada ya mahakama kueleza juu ya kutokutambua rufaa ya Longido katika jimbo la Longido. Sasa hiyo habari na undani wake kidogo ambao tumejaribu kuiangalia kwa upana wake. Msomaji wa gazeti la Mwananchi anaweza akanufaika zaidi na habari hiyo akipata nakala yake ya gazeti la leo.
Na vipi katika upande wa michezo, gazeti la Mwananchi leo limesheheni kitu gani?
Kwenye upande wa michezo ni habari njema kwa shabiki wa Simba baada ya jana kuweza kupata ushindi wa goli 4 dhidi ya kikosi cha Majimaji katika ligi kuu inayoendelea. Na kwa upande sasa wa gazeti la Mwananchi tumejaribu kufanya uchambuzi wa mechi nzima jinsi ilivyokuwa kikosi cha Simba na pamoja na Majimaji. Kwa hiyo Mwananchi akipata nakala yake ya gazeti la leo anaweza akanufaika zaidi na habari hiyo. Na pamoja na hiyo habari, lakini pia gazeti la Mwananchi la Jumatatu limekuwa ni gazeti ambalo linahusiana na jarida la michezo. Kwa hiyo kuna makala mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, pia kuna chambuzi mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, lakini hata kimataifa pia kuhusiana na michezo. Kwa hiyo msomaji wa gazeti la Mwananchi akipata nakala ya leo anaweza akanufaika zaidi katika eneo la habari zinazohusiana na michezo pamoja na habari nyingine zote.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Kelvin akituletea dondoo za gazeti la Mwananchi. Sasa tutaenda kuungana naye Badru Kimwaga, yeye ni mhariri kutoka gazeti la Mwanaspoti ili aweze kutujuza yaliyomo.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Mtazamaji, hivi sasa nipo naye mhariri kutoka gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga, naye anaenda kutufahamisha yaliyomo katika gazeti hilo kwa siku ya leo kitaifa na kimataifa. Badru, karibu.
Asante sana.
Mjuze mtazamaji kipi kilichojiri siku ya leo.
Naam, kama kawaida gazeti letu la Mwanaspoti siku ya leo Jumatatu, stori kubwa kabisa inahusiana na matokeo ya mechi za ligi kuu Tanzania Bara zilizochezwa jana. Kama unaojua, Simba wamepata ushindi wa kishindo wa bao 4-0 dhidi ya Majimaji. Ingawa Simba ni kawaida kuifunga Majimaji, lakini ushindi ule ulikuwa na maana kubwa sana kwa jana. Kwa maana Simba imeweza kukaa kileleni ikiwa na pointi 35 na vile vile Okwi akiwa anafikisha goli la 12 katika ligi ya msimu huu. Alafu kumbuka kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa wanaponda Okwi na Bocco kwamba ni wazee, lakini ndio wao sasa hivi wanafanya mambo ndani ya klabu ya Msimbazi. Lakini ukiacha stori hiyo, stori nyingine kubwa ni kuhusu Gadiel Michael, mfungaji wa bao la ushindi katika mechi ya Yanga na Azam iliyochezwa juzi Jumamosi, ambapo ameweza kufafanua goli lake la maajabu alifanya mpaka akaamua kumtungua kipa Razak Abalora.
Kalifafanua vizuri na msomaji akipata gazeti ataipata kwa undani kabisa ufafanuzi wa bao hilo. Mbali na hiyo pia kuna story inahusiana na huyu Asante Kwasi, beki na mchezaji mpya aliyoingia ndani ya klabu ya Simba, ameliamsha kwa Okwi. Kivipi? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani. Bila kusahau kwenye soka la kimataifa story kubwa kabisa inahusiana na kocha wa Tottenham Hotspur, Marcelo Pochettino anaondoka kuelekea Real Madrid. Safari yake imeanza. Kivipi? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani. Vile vile kuna story nyingine inahusiana na kocha wa Manchester United Jose Mourinho. Ameliamsha, amelizungumza kuhusu swala la Alexis Sanchez. Nini kazungumza? Msomaji akipata ataipata kwa undani, bila kusahau uchambuzi wa kina kabisa katika soka la ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Okay, Badru, labda ushindi wa Simba unatoa somo gani kwa Yanga?
Ni kwamba kwa sasa hivi wameachana kwa pointi 7. Kwa maana Yanga na kazi kubwa, yuko nafasi ya tatu akiwa na pointi 28, wakati Simba na pointi 35. Katikati yao kuna Azam ambao wamewatenga na pointi 30. Na bahati nzuri jana pia kulikuwa na mechi nyingine ya Singida United, wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison. Kwa hiyo wametoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 4. Kwa hiyo unaweza kuona top 4 ya sasa hivi ya ligi kuu imekuwa na maajabu makubwa sana.
Okay. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Badru akitujuza kile kilichomo katika gazeti la Mwanaspoti. Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti ili uweze kuzisoma habari ulizozisikia kwa undani zaidi na pia zile ambazo hujazisikia. Pia kutembelea mitandao yetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter itakufanya uendelee kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi, na tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukujuza kila habari itakapotokea. Lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Ulikuwa nami Aurea Simtoe, asante na asubuhi njema.